Andika ushindi katika majaribu. Kitu chetu cha thamani tulicho nacho kinatafutwa, kinawindwa, na kwa kitu kinachoitwa majaribu hakuna aliyeokoka anayeweza akapita tu kirahisi rahisi katika maisha ya wokovu. Lazima kuwe na kitu kinachomletea shida. Vitu ni vingi na majaribu yetu yanatofautiana kati ya mtu na mtu, na kwa kadiri ya nguvu alionayo mtu. Ukiwa na nguvu kubwa, jaribu linakuwa kubwa. Ukiwa na nguvu ndogo, basi na wewe unakutana na vitu vidogo vidogo. Lakini jaribu ni jaribu, na kila jaribu kazi yake ni kutaka kukurudisha nyuma, ni kutaka kunyang'anya kile ambacho unacho, kitu cha thamani ulichonacho kinataka kupotea. Kwa hiyo sasa, ndio maana huwa tunafika wakati kama hivi, neno la Mungu tunakumbushana, tunafundishana, tunapeana maarifa namna tunavyotakiwa kushinda. Na ushindi ni lazima, na ni lazima tushinde, kwa sababu Yesu Kristo alishinda. Mwanzilishi wa imani hii ni Kristo Yesu, na yeye alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa na alishinda. Bwana sifiwe. Tutasoma maandiko hapa, tutaelewa vizuri. Tusome andiko la kwanza. Tusome, anayesoma sijui ni Isaya. Isaya yupo? Nisomee Ibrania 2 mstari wa 18, mmoja tu ule nisomee.
Ibrania sura ya 2 mstari wa 18. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Bwana sifiwe. Biblia inamwongelea Mtume Paulo hapa, anasema Yesu Kristo aliteswa alipojaribiwa. Jaribu ni mateso. Hivi nikiuliza hapa kwamba sasa hivi ninavyoongea kuna watu wako kwenye majaribu, kuna wengine wako kwenye majaribu, wengine wamepita kwenye majaribu, na wengine majaribu yapo yanawangoja. Bwana sifiwe. Ukikaza tu kumpenda Mungu, jaribu lazima. Kile ulicho nacho ndani cha thamani kile kinatafutwa. Na unaambiwa katika vita yoyote inayopigana duniani, vita hizi silaha za kawaida za kimwili hizi, mabomu wanayosema yanarindima wapi huko Ukraine huko, yaani kazi yake, nia yake ni kutaka kumuondoa mwingine kwenye nafasi yake. Tunaelewa? Bwana sifiwe. Ni kutaka kumuondoa mtu kwenye nafasi yake. Ukiwa na nguvu ndogo utaondolewa, hata kama ni ardhi yako utanyang'anywa. Bwana sifiwe. Umesikia Israeli na Palestina. Waisraeli wana nguvu, wanawafukuza wa Palestina na wanawaua. Nikawa nasikiliza siku moja anasema wameuawa wa Palestina 50,000 na kitu. Ni kutaka kuwaondoa kwenye nafasi yao. Na ndivyo vita vyetu jinsi vilivyo, ni kutaka kukiondoa kitu cha thamani tulicho nacho. Na ikumbukwe kwamba adui wa wokovu wetu mbinguni anakujua. Hivi tuko pamoja kwamba shetani mbinguni anakujua? Bwana sifiwe. Uzuri wa mbinguni anaujua. Kwa hiyo hataki mimi na wewe tufike kule, kwa sababu anajua starehe iliyopo kule. Sasa yeye kwa sababu ya ubaya wake alifukuzwa, hivyo anataka na sisi tuwe pamoja naye huko kuzimu. Mimi siendi. Bwana sifiwe. Mimi nilifikiri mwenzangu utaungana na mimi, utapiga kelele kidogo, utamshangilia Mungu kwamba sisi hatuendi. Haya Bwana. Bwana sifiwe. Lakini naomba kila mmoja awe na nia hiyo kwamba hawezi kwenda huko.
kwa sababu kule sio kuzuri, ni kubaya. Sasa hapa anasema hivi, kwa sababu Yesu aliteswa alipojaribiwa, aweza kutusaidia na sisi ambao ni watoto wake, ambao ametugharimia kwa gharama kubwa. Kile kitu anaweza kukilinda. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza, twende haraka, muda leo hii tuna mambo mengi, nitajitahidi niende haraka.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Bwana sifiwe. Unaona neno hilo zuri? Sijajua unapita kwenye wakati gani, mimi sijui, lakini iwe unapita au utapita, lakini ufahamu hilo. Lolote unalokutana nalo, msukosuko wowote unaokutana nao juu ya wokovu wako, juu ya imani yako kwa Kristo, anasema hivi, hilo jambo halitadumu muda mrefu, na hata kama likija ataweka na sehemu ya kutokea, halitakaa muda mrefu. Bwana sifiwe. Kumbuka ninaposema hivi, wewe uliye katika Kristo unafahamu ni mahali gani ambapo unapata maudhi juu ya wokovu. Na wakati mwingine unapokuwa katika jaribu, nimekumbuka neno hili kwamba ukiwa katika jaribu lolote usiwe unasema sema sana. Bwana asifiwe. Usiwe mwongeaji. Wakati mwingine usiwe unapenda kujitetea. Hivi umeshawahi pita, kwa wale waliopita, umeshawahi pita katika jaribu halafu ukitaka kujitetea, pengine unaonewa tu. Ukitaka kujitetea unakuwa kama ndio unaparua moto. Bwana asifiwe. Nani amewahi kutana na kitu hicho? Wapo watu yaani kabisa unaona ni haki yako kwamba hapa mimi naonewa kabisa, unaona unaonewa, hebu nijitetee. Ndio unakuwa kama unapanua matatizo. Bwana asifiwe. Lakini hata Yesu alipita, na ndio maana Kristo Yesu alinyamaza kimya. Ukisoma habari za Bwana Yesu toka anakamatwa mpaka anafikia kufa msalabani, hata alipokuwa kwenye behewa ya kuhani mkuu pale, si tunasoma kwamba alinyamaza kimya? Alinyamaza mia ili tuweze kustahimili, atatupa nguvu ya kuweza kustahimili. Soma Petro wa pili, Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, soma pale.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu, na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
Bwana asifiwe. Wala usiwe na wasiwasi unapopita kwenye mazingira ambayo ni hatarishi ya imani yako. Mungu anajua namna ya kutuokoa, anajua namna ya kututoa, anajua namna ya kutuhifadhi, anajua namna ya kutuponya. Yeye anajua, ili mradi tu usimame imara katika imani. Sasa ushindi upo kama nilivyosema, na kuna mimi nimeandika leo vitu viwili tu ambavyo mtu wa Mungu ukivishika hivyo ushindi ni lazima. Kitu cha kwanza ni uaminifu wako kwa Mungu unapopita katika majaribu. Nimesema majaribu huwa yanapenda ya kutowe sehemu yako ya imani yako na uaminifu wako kwa Mungu, ili uwe peke yako, utembee peke yako, na ikiwezekana uangamie. Lakini utakapokuwa mwaminifu katika Mungu, ukitembea na Mungu kwa uaminifu, basi hapo ushindi lazima utatokea. Ni kweli shetani hana adabu. Yaani mimi leo hii umri huu nianze kwenda kwa mganga wa kienyeji, lakini watu wamenishupalia, wanasema kama sio wewe twende tukajiulize. Bwana sifiwe. Limetokea jambo, kikafanyika kikao, nikaitwa kijijini. Nimeitwa kijijini, kikao kikakaliwa, nikajitetea. Kujitetea wanasema hatukuamini, twende tukajiulize. Kumbuka niliyookoka niko peke yangu, wenzangu wanaendaga kwa waganga kujiuliza katika mambo yao. Bahati nzuri tena nikaenda peke yangu, mtungekuwa wawili. Unaweza ukaona kama utani fulani hivi, lakini ndio jambo liko hivyo. Yaani shetani hapo amekazana hivi. Bwana sifiwe. Unaweza ukasema kwamba ukaropoka ukasema kwamba kama ni hivyo mimi nimeokoka siendi, basi namtuma kijana wangu huyo hapo. Kwisha habari yako. Bwana sifiwe. Nikawaambiaje? Baadaye sasa nikagundua kwamba huyu shetani hana adabu. Nikawaambia hivi, nendeni popote katika mahakama za nchi mnalolitaka sifanyi, hata ingekuwe. Akasema naona, alafu madini madogo tu. Akasema naona mzee alivyo na kiburi, unaona kiburi cha mzee huyu. Mimi nikanyamaza kimya. Ndio maana nakwambia wakati mwingine ukipita mahali fulani usiongee. Nikanyamaza. Ni heri waseme kwamba yule mzee hakusema kitu kuliko wakisema mbona alisema yule pale, mbona alisema. Ni heri uondoke hujasema, itaonekana yule mzee ana kiburi, haongei, hakuongea, potelea mbali. Bwana sifiwe. Nikawaambia sifanyi. Wakaongea, wakaongea. Sasa wengine walikuwepo pale, ndugu zangu wengine wananionea huruma, wengine wakaanza kulia machozi, wananionea huruma tu. Sasa wanaonifahamu wakawa wananionea huruma, wanalia, anasema lakini jambo hili huyu mtu sio rahisi kufanya jamani, huyu mtu tunamfahamu, kwanza ameokoka, hana shida. Wengine wakasema we hakuna. Nikanyamaza. Wakatukana we, wakatukana we, vidini vidogo kama kina Isaya vikatukana we, wakatukana we. Nikasema jamani, mumemaliza? Akasema tumemaliza, lakini sisi tunachotaka ufanye. Nikasema sifanyi. Kuna miaka kama miwili imepita, nikasema sifanyi. Nimesema mwende mahakamani, pale utapata maandiko ambayo yanaonyesha kwamba Kristo kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu aliomba sana, akalia, akasikilizwa. Kwa ukiwa mwaminifu, ukitembea katika uaminifu utasikilizwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 16 17 ile Inaongea pale kwamba tunatakiwa kuwa na furaha tunapopita katika nyakati ngumu. Unalazimisha kuwa na furaha. 16 mstari wa 33 pale inasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo maneno ni Yesu mwenyewe aliyazungumza alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Kwa leo tunafundishwa na sisi. Bwana sifiwe. Achana na injili za bla bla ambazo leo hii tunahubiriwa kila sehemu hapa duniani. Achana nazo. Wewe ukubaliane na kwamba ili mradi una kitu cha thamani, hicho kitu chako cha thamani kinatafutwa, na kama kinatafutwa, basi ujifunze ni namna gani unavyoweza ukatetea kitu chako.